Baraza la 11 mkutano wa tatu limetamatishwa leo hapa Chukwani na maagizo yametolewa katika hotuba ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kwa ajili ya wizara zote na taasisi ambazo zinasimamiwa na wizara husika. Wizara ya Kilimo ni miongoni mwa wizara ambayo imepokea maagizo. Baada ya baraza kutamatishwa, ninaye Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Mheshimiwa Suleiman Masoud Makame, yeye atueleze hasa upokeaji wa maagizo 48 yaliyotolewa, lakini ya Wizara ya Kilimo ilikuwa ni agizo namba 20 pamoja na 21, yanaenda kutekelezwa vipi? Mheshimiwa, hongera sana kwa kutamatisha mkutano huu wa tatu katika baraza hili la 11.
Asante, ni kushukuru na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza salama katika mkutano wetu wa tatu baraza la 11 ambapo tulijadili bajeti na kupitisha bajeti zote za serikali, na leo ilikuwa ni mwisho kabisa ambapo Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais amefunga rasmi, ameahirisha rasmi baraza hadi tarehe 9 mwezi wa 9 2026 ambapo tutarudi tena kutekeleza majukumu yetu ya kibaraza.
Katika kikao hiki cha tatu mkutano wa 11, maagizo 48 yametolewa kwenye hotuba ya Mheshimiwa Makamu wa Pili. Agizo namba 20 na 21 limehusu wizara yetu, wizara yako ambayo unaisimamia, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, utekelezaji wa ulinzi wa maliasili, lakini pia utekelezaji wa masuala ya mageuzi ya mpango mkakati wa kilimo. Tunaenda kutekeleza vipi?
Kama ambavyo tumezungumza kwamba tumemaliza kupitisha bajeti na moja kati ya jambo ambalo limezingatiwa ni utekelezaji wa maagizo haya mawili ambayo Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ameyatoa, na sisi kazi yetu kubwa iliyobaki ni kutekeleza maagizo hayo ambayo yamo katika bajeti yetu. Uhifadhi wa maliasili za misitu ni miongoni mwa vipaumbele vyetu, lakini pia mageuzi ya sekta ya kilimo ni moja kati ya jambo ambalo tunakwenda kulisimamia kwa ukaribu sana. Kwa hiyo ifikapo tarehe 1 Julai, baada ya kukamilika kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni, sisi kazi yetu iliyobaki ni kwenda kutekeleza yale yote ambayo tumepangiwa kuyatekeleza kwa mujibu wa bajeti ambayo tulionayo, kwa mujibu wa maelekezo ya serikali ambayo yametolewa, kwa hiyo kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tunakwenda kusimamia yale ambayo Mheshimiwa Makamu wa Pili ametueleza na mengine ambayo pia hakupata fursa ya kueleza kwa sababu ya wingi wake. Tunayo miradi mikubwa ambayo tunakwenda kutekeleza ikiwemo usalama wa chakula. Kwa hiyo sisi mara baada ya kuanza mwaka mpya tutaanza utekelezaji wa majukumu yetu ya wizara mahususi katika yale ambayo yametolewa maagizo na yale ambayo tunaendelea kupokea maagizo kutoka kwa wakubwa zetu.
Katika agizo namba 21 lile moja ya mambo ambayo yamewekwa kimkakati, tuhakikishe ambayo tutayafanya yavutie zaidi wawekezaji waje kwenye sekta ya kilimo. Hapo vipi mheshimiwa, tuko vizuri?
Kwanza ni kutangaza fursa zilizopo. Tunazo fursa katika sekta hii yetu, na kama ambavyo tumeona tumeshaanza kufanya hivyo, na tuna miradi mikubwa, tuna wawekezaji ambao wameshakuja kwetu. Tutaendelea kueleza ni fursa zipi za uwekezaji ambazo zipo kwenye sekta ya misitu, kwenye sekta ya kilimo na maeneo mengine pamoja na ufugaji. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha wawekezaji waweze kuja kuwekeza katika sekta ya kilimo, na nimshukuru sana Mwenyezi Mungu na nishukuru timu yangu ya Wizara ya Kilimo, tumeendelea kufanya hivyo na tutafanya hivyo siku hadi siku kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwekezaji mkubwa na wenye tija katika Wizara ya Kilimo.
Tukiwa tunamaliza mazungumzo yetu, moto wa ziara bado uko pale pale?
Muda mfupi kuanzia sasa tutaanza kufanya ziara katika maeneo mbalimbali katika sekta ya Wizara ya Kilimo. Tutaanza kutembelea sekta hiyo ya misitu ambayo Mheshimiwa Makamu wa Pili ameitolea maagizo. Hasa tunakwenda kuangalia kwenye mali asili za wanyama ambao wanaingizwa Zanzibar kwa ajili ya vivutio vya kitalii. Kwa hiyo tutakuwa na wizara isiyopungua wiki moja kupitia katika maeneo hayo. Tutafanya wizara katika maeneo ya kilimo cha umwagiliaji ambapo sasa hivi uvunaji umeanza, lakini tutafanya ziara katika hifadhi za misitu kuhakikisha kwamba agizo la Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais tunaanza kulitekeleza mara moja.
Asante sana mheshimiwa.
Nakushukuru.
Naam, Mheshimiwa Waziri huyu tumezungumza naye kuhusiana na namna ambavyo maagizo yale 48 yataenda kutekelezwa vizuri ambayo yametolewa na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais katika hotuba yake ya kutamatisha baraza hili la 11 mkutano wa tatu. Mimi ni Arkam Daba na hii ni Kilimo TV.